Kwanza tunashukuru sana kwa kupokea kwa msaada ambaye ameutoa na Mheshimiwa mbunge Akwilapo, msaada wa vitabu ambavyo vilikuwa kijijini kwetu kikwazo. Almadrasa tulikuwa nayo wengi, lakini walikuwa wanashindwa kupata vitabu vya kusomea. Hivyo alivyotuletea vitabu tunamshukuru Mheshimiwa mbunge. Hii imeonyesha kabisa anajali taasisi yetu ya dini na anatujali wananchi wake na anahimiza ili tuendelee kuiendeleza dini yetu ya Kiislamu. Hivyo tunamshukuru.
Bwana, tunashukuru sana, tulikuwa na haba na vitabu hapa, maana watoto walikuwa wanasaidiana kitabu kimoja wanabadilishana hicho hicho, kitu ambacho hakipendezi, lakini tunashukuru umetuletea vitabu, tunashukuru sana, tunashukuru sana sana. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa mbunge aje kututembelea na yeye mwenyewe tumuone na sisi atuone siku yoyote atakayepata nafasi. Kwa hiyo tunashukuru hayo.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kufikisha siku ya leo. Tumepokea zawadi kwa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Akwilapo. Tunakushukuru sana kwa sababu bila vitabu dini haiendi. Kwa hiyo sisi tumepata faraja sana, kwa sababu kwanza tulikuwa tunayo mapungufu katika vitabu vyetu kwa madrasa, lakini tunashukuru Allah amekufanyia wepesi, amekupa wewe hidayah ya kutujalia kutuwezesha sisi kupata sadaka hii. Tunakushukuru sana. Allah akulipe na aendelee kukufanyia wepesi katika maisha yako insha Allah.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutembelewa na ujumbe kutoka kwenye ofisi ya mbunge wa jimbo letu la Masasi, Daktari Leonard Akwilapo. Wajumbe hao wamefika katika msikiti wa hapa Mkarakate kwa lengo la kufanya ibada ya Ijumaa, lakini pia kuja kukabidhi majuzu pamoja na misahafu ambayo imetoka kwa mheshimiwa mbunge. Lakini pia tunapenda kumshukuru mheshimiwa mbunge kwa neno lake la shukrani kwa wananchi wa kata ya Sululu na wa kijiji cha Mkarakate, hususan hao ambao wamehudhuria hapa ibada hii katika huu msikiti wa hapa Mkarakate. Pamoja na hayo yote, tunashukuru pia kwa miongozo ambayo tumepokea kutoka kwa wawakilishi wake waliotupatia hapa wakati wa ibada inaendelea. Yote ambayo tumeaswa, tumeelekezwa, sisi kama waumini pamoja na wananchi wa Mkarakate tuko tayari kuyatekeleza. Lakini pia sisi waumini tulikuwa na changamoto zetu katika huu msikiti wetu wa hapa Mkarakate. Kama unavyoonekana ni msikiti ambao umejengwa kwa nguvu za Waislamu wenyewe, hakuwa na mdau wote ambao amechangia katika ujenzi huo. Hivyo kupitia ujumbe huu ambao umefika hapa, tunamwomba mheshimiwa mbunge aguswe katika hili kama kawaida yake. Amekuwa amegusa watu wengi, maeneo mengi, tunashuhudia shughuli mbalimbali ambazo mheshimiwa mbunge anazifanya. Kuna wagonjwa anawasaidia. Ni moyo tu wa kipekee ambao mheshimiwa mbunge anao.
Na nyinyi mmezungumza na sisi, nimeyasikia masuala ya ujenzi, lakini wakati nakuja tu nimeona mazingira jinsi yalivyo, na mimi mwenyewe nimeguswa, lakini nashukuru na wachangiaji nao wametukumbusha tena kwenye hayo. Lakini la kwanza, kama ofisi ya mbunge tuwapongeze sana, kwa sababu hii hatua mnaofikia kwenye ujenzi ni hatua kubwa, na mmesema hakuna msaada wowote ila Waislamu wenyewe wa Mkarakate, ongeleni sana. Lakini watu wa kwanza kujenga ni sisi, tumeonesha mfano, alafu sisi wengine sasa kile tutakachojaliwa na Mwenyezi Mungu tutaweka. Nimepokea, nimesema kuna shida ya milango, madirisha, lakini pia hata haya madhuria tunayoyaswalia pia na yenyewe yana changamoto. Kwa hiyo hivi vyote mimi nitavibeba kutoka ofisi ya mbunge, tutawakilisha kwa mheshimiwa mbunge, basi na yeye Mungu atakavyomjalia, kama alivyotujalia sisi leo kukutana hapa, naamini naye atamtilia wepesi, basi hayo machache anaweza kuyatatua kwa dua zetu. Ndugu zangu, tumekuja na misahafu na majuzu. Mheshimiwa mbunge Dr. Akwilapo anaamini kuwa kijana akimjua Mungu basi anaweza kutenda mema kwenye nchi yake kama imamu alivyosema. Sasa kama tumeleta haya majuzu na misahafu alafu mwisho wa siku hakuna anayoitumia, ilikuwa haina sababu ya sisi kuleta. Sasa hii hoja imekuja sehemu yake.
Kwangu itakuwa rahisi, na sisi timu tuliokuja kutoka ofisi ya mbunge itakuwa rahisi kuwasilisha, ambia bwana wewe umetutuma tupeleke misaafu na majuzu. Swali la kwanza tutamuuliza misaafu na majuzu wanasoma wapi? Si atatuambia madrasa. Sasa madrasa hawa vijana wapo wanashikiliwa kule kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 11. Je, wafanye pambo pale Mkarakate? Kwa hiyo naamini imekuja sehemu sahihi, kwa sababu na miongozo ipo kwa watoto wanatakiwa muda gani. Basi muda ule unaobaki watuachie na sisi hii misaafu na haya majuzu yaweze kufanya kazi ambayo imekusudiwa. Na hii ni hofu kubwa. Mbunge anaamini, Dr. Akwilapo anaamini tukiwa na elimu ya dini, tukimjua Mungu wetu, basi maendeleo yatapatikana, na ndio maana ameleta kwenu hii misaafu na majuzu. Kwa hiyo niwaombe msiwe na wasiwasi. Alitamani angekuwepo yeye hapa, lakini bahati mbaya amekabwa tuna majukumu. Lakini sisi kama wawakilishi wake tuliokuja tutakwenda kumfikishia, na naamini siku moja tutapata nafasi akiwa Masasi, imamu ni kuahidi tutamleta. Tutamleta kwa sababu yeye alitutuma na sisi tutaenda kufikisha kile alichotutumia, lakini tutamwambia sasa nenda ukawaone. Inawezekana akasema mmeenda, kumbe hatujaja Mkarakate. Sasa akija atasema hao walikuja Mkarakate. Kwa hiyo anawaomba sana, lakini anasisitiza kwenye umoja na maendeleo. Anaamini tukiwa na umoja na maendeleo, ile Masasi ambayo tunaitaka maendeleo basi itaweza kupatikana. Sehemu yenye hofu ya Mungu basi ina maendeleo. Sehemu yenye hofu ya Mungu ina amani na upendo. Sehemu yenye hofu ya Mungu ndio ina kila kitu. Ndio maana tumeleta majuzu na misafu. Kwa hiyo ujumbe wa Mheshimiwa mbunge Dr. Leonard Akwilapo ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, ilikuwa kutaka kuhakikisha vijana wetu wanapata elimu ya dini. Yeye anaamini elimu ya dini ndio chanzo cha maadili yote kwenye nchi hii. Kama vijana watakosa elimu ya dini, basi hawawezi kupata maendeleo, na ndio maana hajaleta fedha, amesema alete misafu na majuzu.